Mtoto wa mzee Enki, mama yake anaitwa, mama wa Ningishzida ni Damkina, mtoto wa mzee Alalu, the eighth imperial of Nibiru. Anu, he overthrow him to the throne and he take it over to rule them all. Nachanganya lugha, take it or leave it alone. Ndivyo nilivyozoea, kwa sababu naongea na watu wenye vichwa vigumu wanaosema wao wamesoma, wana elimu kubwa. Hapa lazima tu mix language, take it or leave it alone. Leo naongelea ukuu wa Waafrika. Huyu ni Yakubu, ndio aliotengeneza white race. Mtadanganywa kwamba watu weupe walitokea baada ya kutokana na upungufu wa melanin, kubadilika kwa mazingira barani Uropa kwa sababu jua halipo. Hivi akili hii utamdanganya nani? Hii sayansi ya uongo, hakuna mabadiliko kama haya. Mamilioni ya watu wako barani Ulaya hawajawahi kubadilika, wapo hadi leo, rangi yao inabaki kuwa nyeusi. Donald Rumsfeld, waziri wa ulinzi wa Marekani, alikuwa mbona hajabadilika? Hata watoto zake hawajabadilika hadi leo. Labda akaoe mwanamke wa kizungu, mtoto wa kizungu anaozaliwa Murato akaoe mwanamke wa kizungu ili watengeneze kizazi cheupe, na ndivyo Yakubu alivyofanya. Kill the black, save the white. Yeah. Hii ni elimu ndefu, katafute kitabu kinaitwa, kuna vitabu vigumu, katafute kitabu kinaitwa The Message to the Black Man, kimetengenezwa na Mwalimu Elijah Muhammad. Nacho hapo, maana sio naongea kubahatisha. Nacho kitabu kina kurasa 285, kimetengenezwa na Elijah Muhammad, kiongozi wa Nation of Islam, Chicago, Illinois, America. Huyu Elijah Muhammad amefundishwa na mtu anaitwa Fard Muhammad aliyekuja Amerika mwaka 1900 na kitu. Alizaliwa mwaka 1835 huko katika maeneo ya Jeddah, Saudi Arabia. Vitu vingi vimefichwa, hauwezi kuvipata mpaka uwe mtafutaji. Ukisubiri kuletewa, utaletewa nyama iliyooza. Ukituma mtu sokoni, atakununua vitu vya bei rahisi. Ukisubiri kupikiwa chakula, utapikiwa chakula kibichi. Ukitaka utafsiriwe, utatafsiriwa uongo. I know you will never understand me because you hate your own black race, your own color, you cause yourself. Unajilani mwenyewe, unajichukia kwa rangi yako. Kwa sababu gani? Walikulisha matango pori, walikudanganya kwamba white man is superior to you, you must obey anything he tell you. Not real, that is just a lie. They lie day and night, 27, 24/7, masaa 24 katika siku 7 wanakudanganya. Unashtukia unaondoka duniani, unaondoka kwa masikitiko, moyo wako ukiwa umejikunja, ngozi yako ikiwa haina nuru, kwa maneno ya uongo. Wanasema wameleta salvation. Sio salvation, hii ni revolution. Kuconquer mind of the black race, land, wealth, resource, river, mountain. Mwafrika yuko under control ya kaka Zoe, the tunaita the inferior one who don't think too much. Their idea to kill, rape and grab. My message nimewambia mimi na Grand Matuta El Kabulani tumejitoa mpaka pale tutakapobadilisha dimension miili yetu, na tutarudi tena by force tukiwa na silaha nzito kuja kuwamaliza. Sisi hatuleti masihala. Huu ni ujumbe wa kweli. Kila mmoja na nafasi yake. Huyu atatumia resource aliyokuwa nayo kuleta maendeleo na ukombozi kwa Mwafrika. Huyu ataleta knowledge aliyokuwa nayo kuleta maendeleo kwa Afrika. Huyu ataleta nguvu alizokuwa nazo kuleta ufumbuzi wa kifikra kwa Mwafrika aliyepigwa lungu la kichwa, kichwa kikapasuka, akaekewa matakataka, kikashonwa, akaambiwa nenda. Mwafrika ni kama kompyuta iliyojazwa chipu yake kutumia akili za mtu. Kompyuta inaendana na matakwa ya mmiliki. Mwafrika anaendana na matakwa ya mmiliki. Mmiliki wake ni nani? Mmiliki wake mzungu. Mwafrika ukimtaja mzungu vibaya, yuko tayari akutukanie mama yako, babu yako, bibi yako, shangazi yako, unakokaa, kijiji chako, mwenyekiti wa serikali za mtaa na watu wako wote, kwa sababu umemtukana bwana wake. Alimletea elimu, akamletea siasa, madaraka, uchumi pamoja na dini na imani. Amekuwa kichaa. Mwafrika kawa chizi, hajielewi na hataki kuelewa. Chonda una nini? Nina akili timamu, najiamini popote ninapokwenda. I don't fear nobody, simuogopi yoyote, kwa sababu I know myself. I know myself and you know yourself. You will be very confident everywhere you go. Ukiwa mwoga, ndio hao mnaopandikizwa sumu. Jamaangu mmoja ametengeneza kitabu kinaitwa The White Poison, sumu nyeupe. Sumu nyeupe maanake sumu ya watu weupe. Kaka Zoe, the inferior one. Wao hawafanikiwi bila uongo, bila mauaji, bila ubakaji. Mzungu ana yoyote, ardhi yake ni kame, ni barren land, ardhi ambayo ardhi yenye ya ugumba. Ardhi yao ili wazalishe vitu lazima waibe vitu vya wengine, kuanzia udongo. Na wale mainjinia walipokuja Afrika, wazungu walichukua watu wenye akili timamu, kwa sababu Waafrika ndio waliokuwa mainjinia wa ulimwengu, walimu wa kila kitu, nikimaanisha kila kitu. Hii ni kazi ya Yakubu, akatengeneza hawa masatani. Maana watu wa dini wana maneno wanaita shetani, ibilisi, Lucifer, wachawi, wanga. Basi sifa hizi zote ni za wazungu. Sisi sio sifa zetu. Sisi ni angels, God and goddess, king and queen. Sisi ni very beautiful being ever made. Na kwa nini wanakupinga? They know you but you don't know them. Wamekustadi, wamekuchimba, wameiba vitabu, maelfu ya vitabu. Walivyoona hawavifai wakatia moto, vinavyofaa wakaondoka navyo, wakavifanyia maandiko yao, wakasema scratch to lie, wakafuta, alafu wakaandika upya. Hawa ndio wazungu, maisha yao ndivyo alivyo. Yoyote atakayekuja mbele yangu, awe Trump, awe Macron, awe mkata msafisha choo cha Trump kaka Zoe, awe wewe mwalimu wako mtumwa mweusi aliyokufundisha huyo bwana wako wa utumwa, akija mbele yangu nitamwambia, na ujumbe huu unawafikia dunia nzima. Kwa ufupi niwaambie, meseji zangu zinafika mbali, zinafika kuanzia Australia, bara la Australia, Amerika, hadi huko kwa alien Antarctica upande wa pili. Habari zangu zinawafikia, jumbe zao wananiletea meseji. Wewe uko Tandale, uko Kampala Uganda, uko South Africa, ambao wa South Africa ndio wale watu naowaita ambao akili zao ni chache. Samahani sana ndugu zangu, wachache mna akili, lakini wengi akili zao ni ndogo. Itakuwaje wewe Mwafrika? Afrika ni continent kubwa, ni one people, one race. Kwa nini unamwambia rudi nyumbani kwenu mkatengeneze nchi yenu? Unaijua nchi wewe?
Nchi mipaka ilitengenezwa na wakoloni. Bullshit. Mdada mzima umekosa kazi, unakwenda kuinikiza kuua watu weusi wenzako. Hivi Waafrika wa Nigeria, wa Tanzania, Waganda, wa Kenya na nchi zote 53 katika bara la Afrika tuamue kuwatimua wa South Africa. Nyinyi watoto wa Kizulu, nasema hotepu amenera.